Na vitu ambavyo tumekuwa tukijiuliza sana mara nyingi katika maisha yetu. Mfano, mtu anajiuliza kwamba nawezaje nikawa na furaha katika maisha yangu? Nawezaje nikafurahi maisha niliyokuwa nayo? Hao ni mawazo ambayo watu wengi tunakuwa nayo katika maisha yetu. Na muda mwingine unakuta ni kwa sababu tunashindwa kuweza kujua ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuweza kuvifanya ili mwisho wa siku tuweze kufurahi maisha yetu. Lakini kuna vitu ambavyo nimeweza kuchunguza nikasema hebu leo hii niweze kufundisha na wewe uweze kuelimika, uweze kujua kwamba unawezaje ukawa na furaha katika maisha yako, au ni vitu gani ambavyo unapaswa kuweza kuvizingatia ili mwisho wa siku uweze kufurahia maisha uliokuwa nayo. Nikwambie kitu moja ndugu yangu, hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kutengenezea furaha katika maisha yako. Hilo naomba ulitambue kabisa. Lakini wewe mwenyewe ndiye ambaye unaweza kujifurahisha katika maisha yako. Na kwa asilimia kubwa binadamu sisi huwa tunategemea watu wengine waweze kutufurahisha, lakini kiukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufurahisha katika maisha yako zaidi ya wewe unaweza kusababisha au unaweza ukasababisha kujifurahi katika maisha yako. Ukisema kwamba umtegemee ndugu yako aweze kufurahisha, ukisema kwamba umtegemee rafiki yako aweze kufurahisha, mwisho wa siku utaishia kuweza kuchukia maisha uliokuwa nayo, kuchukia watu wengine kwa sababu hawakupi kile ambacho utegemea waweze kukupatia. Lakini ndio maana kuna msemo mmoja hapo unasema kwamba ni lazima ujipende kwanza mwenyewe kabla ya kuhitaji watu wengine waweze kukupenda katika maisha yako. Kitabu cha Nyundo 170 za Hekima niliandika hivyo kwamba muda mwingine ni lazima kwanza ujipende mwenyewe kabla kutaka watu wengine waweze kupenda katika maisha yako. Kwa sababu ukitegemea binadamu akupende ili uweze kuwa na furaha katika maisha yako, utasubiri sana mwisho wa siku uweze kufurahi maisha uliokuwa nayo. Kuna watu leo ambao hawafurahii aina ya maisha ambao wanaishi. Kuna watu leo ambao mienendo ya maisha yao inafanya washindwe kujifurahi kwa sababu ni wanaangalia watu fulani waweze kuwasababisha au waweze kusababisha waweze kufurahi. Lakini kumbe mwisho wa siku ni lazima sisi wenyewe tuwe ni chanzo cha furaha katika maisha yetu. Sisi wenyewe ni tuwe furaha katika maisha yetu. Kwa sababu kila binadamu pia anatafuta furaha. Kuna wengine hawana furaha, tunawategemea waweze kutufurahisha. Mwisho wa siku unakuta kwamba tunawachukia, ilingali kumbe sio makosa yao kushindwa kutufurahisha sisi, lakini makosa yetu kuwategemea kutufurahisha sisi katika maisha yetu. Kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kujiamini na kuweza kujikubali kwa jinsi ulivyo ndani yako. Kwa sababu kushindwa kujikubali na kushindwa kuamini kwa vile ulivyokuwa navyo ndani yako ndivyo ambavyo vinasababisha mtu ushindwe kuweza kufurahi maisha uliokuwa nayo. Kutaka kujilinganisha na watu, kutaka kuishi maisha kama ya mtu fulani, kuigiza maisha ndio vitu ambavyo vinasababisha mtu ushindwe kuweza kuenjoy maisha yako. Kwa sababu kila siku unajitafuta maeneo ambayo haupatikani, au unajiweka katika position ambayo haupaswi kuwepo katika maisha yako, na mwisho wa siku unajikuta kwamba unashindwa kufurahia maisha uliokuwa nayo. Na hii ndio chanzo kubwa ambacho kinafanya watu wakipitia changamoto wanazielewa changamoto katika upande ambao hawapaswi kuweza kuuelewa. Kwa sababu mwisho wa siku kama wewe maisha yako yote unaiga au unaigiza maisha ya mtu mwingine au unatumia maisha yako kuishi maisha ya mtu mwingine, ni ngumu sana kuweza kuwa na furaha katika maisha yako. Kwa sababu ukikosea utakosa njia ya kuweza kutatua zile changamoto ambazo unazipitia, kwa sababu mwisho wa siku maisha ambayo unaishi na utatuzi ambao unautafuta hauwezi ukaupata kwa aina ya maisha ambayo unaishi. Lakini ukiamua kuweza kuishi maisha yako, ukiamua kuachana na yale maisha kutaka kuridhisha kila mmoja, unapopitia changamoto inakuwa rahisi sana kuweza kutambua changamoto hii naweza nikaitatua kinamna gani ili mwisho wa siku niweze kusonga mbele. Kwa sababu changamoto haziwezi kujitokeza nje ya utatuzi. Yaani nasema kwamba hakuna tatizo ambalo linaweza likatokea likawa ni mbali sana utatuzi. Siku zote Mungu anaturuhusu tuweze kupitia changamoto akijua kama ndani yetu tuna utatuzi wa changamoto ambazo tunazipitia. Lakini ukifeki aina ya maisha ambayo unaishi, hauwezi kuwa na furaha na hauwezi kupata utatuzi wa changamoto ambazo unazipitia. Na ndio maana mwisho wa siku vijana wakati huu unakuta kuna watu ambao wanalalamika sana. Wanasema kwamba mimi si enjoy maisha nayo. Utaenjoyje maisha ambayo unaishi ikiwa wewe mwenyewe hauishi maisha yako, unaishi maisha ya mtu mwingine? Utawezaje kuenjoy maisha yako ikiwa wewe ni wakala wa maisha ya mtu mwingine? Utaenjoyje maisha yako ikiwa kila siku una fake aina ya maisha ambayo unaishi? Kwa hiyo hauwezi ukafika mbali katika maisha yako. Na kila siku ni watu unachukua maamuzi, kuna wengine wanajinyonga, kuna wengine wanakunywa sumu, kuna wengine wanagombana na wazazi wao kwa sababu mwisho wa siku wanaigiza maisha ambayo wanaishi au wanawalazimisha wazazi wao kuweza kuwasapoti kuweza kuishi maisha ambayo unakuta hawapaswi kuweza kuishi katika maisha yao. Kwa hiyo leo kijana mwenzangu ambao unatazama, nachotaka uweze kukinote katika video hii ya leo Ni kwamba usitafute furaha sehemu ambayo hupaswi kuweza kuitafuta. Wewe mwenyewe ndio chanzo cha furaha katika maisha yako. Fikra zako, jinsi unavyojiona mwenyewe ndio chanzo cha furaha katika maisha yako. Kuridhika na maisha uliokuwa nayo au kuishi maisha yako ya uhalisia ndio chanzo cha furaha katika maisha yako. Usitegemee mtu yoyote aweze kufurahisha. Hakuna mtu ambaye anaweza kufurahisha kama nilivyo nakwambia. Kuna wengine ambao unategemea waweze kufurahisha ilingali wao wenyewe wanatafuta furaha ambayo wanaitafuta kwao. Kwa ni lazima jifunze kuweza kujisikiliza, jifunze kuweza kujifurahisha katika maisha yako. Sio kila mmoja ambaye anapenda uweze kuwa na furaha katika maisha yako. Hivyo ukitafuta furaha kwa mtu fulani ni ngumu sana kuweza kuipata. Lakini kwa kuwa wewe unataka kuweza kuwa na furaha katika maisha yako, ni rahisi sana kuweza kutafuta hiyo furaha kuliko kutegemea mtu fulani aweze kufurahisha, kwa sababu kuna wengine wamekosa furaha kwa wanatafuta watu wengine waweze kuharibia maisha yao. Kwa simama katika mstari wa kuweza kuishi maisha yako ya uhalisia. Simama katika kuishi maisha ambayo ni maisha ambayo yanakuwakilisha wewe. Maisha ambayo yanakupa identity ya kwamba wewe ni nani. Maisha ambayo kile ambacho utakifanya kinakupa furaha ya kuweza kusema kwamba kweli huyu mtu furaha alitafuta ni ya kwake na anataka kuweza kuifaidi. Usiishi maisha ya ufeki, usiishi maisha utaka kumfurahisha mtu fulani, usiishi maisha utaka watu wengine waweze kukubali ilingali unajua kabisa hapa sio maisha yangu. Na imani kufikia hapa video itakuwa imefungua kitu fulani katika maisha yako. Naomba ufanyie kazi, sio kwamba utazame na kusikiliza tu na ukapita. Naomba ufanyie kazi, acha kufeki maisha ambayo unaishi. Chukua hatua katika maisha yako na siku zote utafika mbali katika mambo ambayo unaifanya katika malengo uliokuwa nayo. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.